Karibu kwenye makala maalum ya utekelezaji miradi ya maendeleo wilayani Igunga. Leo tutaangalia ujenzi wa jengo la OPD na maabara katika kituo cha afya Ziba, fedha ambazo zimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Manonga Seif Hamisi Gulamali, viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tabora ndugu Balozi Batilda Burian, mkuu wa wilaya ya Igunga ndugu Sauda Mtondoo, kwa ushirikiano mkubwa wa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Igunga ndugu Joseph Sambo. Kama kawaida, chawa mama wilayani Igunga wakiongozwa na mratibu wa msafara ndugu Ishanga pamoja na viongozi wa chawa mama Igunga na wajumbe na mwakilishi kutoka taifa Al Nasoro wamejionea kwa macho mradi mkubwa wa ujenzi wa jengo la OPD na maabara katika kituo cha afya Ziba. Viongozi wa chama na serikali katika kata ya Ziba wakiongozwa na katibu mwenezi wa CCM kata ya Ziba amekuwa na haya ya kusema.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu viongozi wageni mliotufikia, karibuni sana. Hii ni kata ya Ziba. Mbele yenu ni viongozi mbalimbali wa chama na jumuiya. Ninayezungumza ni katibu itikadi na uenezi wa kata. Kwa ufupi, ningependa kuwakaribisha sana kwenye kata ya Ziba viongozi wetu mliotufikia wa kitaifa. Karibuni sana kata ya Ziba.
Kwa namna moja ama nyingine, mganga mkuu wa kituo cha afya Ziba amethibitisha ukamilishaji wa jengo la OPD na maabara katika kituo hicho cha afya.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Fares Magurugambula, ndio mganga mfawidhi hapa. Sasa niko hapa kwa ajili ya kutekeleza ujenzi ambao umekuwa kwa awamu kama mbili, ambao tumepata jumla ya milioni 500. Awamu ya kwanza ilikuwa ni 250 ambayo tulijenga maabara pamoja na OPD, jengo lililoko mbele yetu hapa. Na awamu ya pili ambayo tunatekeleza jengo la ufuaji, jengo la mama na mtoto na jengo la upasuaji, ambayo iko kwenye hatua ambayo ni nzuri, ni finishing, bado tunaelekea kwenye kumalizia hatua kama ni kama asilimia 80 na kitu inaweza kuwa tumefikia. Sasa sambamba na hilo, bado tumepata tena pesa ambazo ni milioni 150 ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya vifaa tiba, na vifaa tiba vyote vilishafika, vipo na vipo tutaviona.
Akitoa salamu za chawa mama taifa, mwakilishi kutoka taifa ndugu Ali Nasoro ameweka bayana mafanikio makubwa katika sekta ya afya wilayani Igunga na kumkaribisha muuguzi wa kituo cha afya Ziba ndugu Perusi Enoch.
Chawa mama, mama anatosha, tunakuvaa. Nashukuru sana. Tupo katika zahanati yetu hii ya Ziba, tunaendelea na ukaguzi wa miradi, lakini pia kuona kazi za Dr. Samia Suluhu Hassan zinavyoendelea kufanyika katika maeneo haya. Na mbele yangu hapa niko na muuguzi wa kituo chetu hiki cha Ziba ambaye atajitambulisha na yeye pia ataweza kusema maneno mawili matatu kwa ajili ya serikali yake, lakini pia kwa ajili ya wananchi wake, ili waweze kuona ni namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kufanya kazi karibu zaidi na wananchi wake. Karibu sana madam.
Asante. Kwa majina naitwa Perusi Enoki Msonde. Karibuni sana wajumbe wa chawa wa wilaya ya Igunga, pia Nasoro Ali Nasoro mjumbe wa kitaifa, pia bila kumsahau mwenyekiti wa CCM kata ya Ziba. Karibuni sana. Kwa majina mimi naitwa Perusi Enoki Msonde, ni muuguzi katika zahanati hii ya Ziba iliyopo kata ya Ziba, wilaya ya Igunga. Kwanza napenda kumshukuru mama kwa kutuletea hela milioni 500. Tulikuwa na uhaba wa jengo, lilikuwa ni dogo, huduma zimeongezeka ni nyingi. Kama hapa mmekuja ni kitengo cha tunahudumia watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini hili jengo mwanzo ndio tulikuwa tunautumia kama wagonjwa wa OPD. Lakini kwa sasa hivi baada ya mama kutupa zile hela tumemaliza kujenga lile jengo la OPD kule pamoja na maabara.
Kwa hiyo tunatumia lile jengo kama, afu hili tumeliacha sasa wale wanaoijia dawa za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, I mean kwamba wale wanaokuja kuchukua dawa hapa hili ndo linatumika kama CTC kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kutupatia hizo hela. Tulikuwa tunahitaji sana kwa sababu idadi ya watu tunaowahudumia hapa ni kubwa, alafu majengo yalikuwa ni machache.
Fedha zote za ujenzi wa jengo hili la OPD na maabara zimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni juhudi za kulinda afya za Watanzania. Msimulizi wa makala hii ni mimi Elbariki Gabriel Gil. Mwisho wa makala hii ndo mwanzo mzuri wa makala zingine. Usisahau kuwa mwanafamilia wa Shagilly Online TV kwa kulike, comment na kushare, lakini pasina shaka usisahau kusubscribe Shagilly Online TV kwa makala mbalimbali.